Alhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu anayeweka siku iwe ni ibra kwetu na mawaidha anayaweka kwa kuiondoa miaka na karne. Na msifu na mtukuza Allah, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, shahada ambayo inamuokoa mwenye nayo kutokuingia ndani ya moto wa Jahannama. Nashahidilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake pia mjumbe wake, mtume ambaye katika miujiza aliyokuwa nayo mawe yalimtolea salamu, maji yakatoka katika vitanga vyake vya mikono. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Kesho ni nini? Kesho ni nini? Waislamu, mi kabla sijaanza huwaga napenda kuuliza maswali wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia tukutane, na wauliza kesho leo ni nini? Mzee wewe ndio umekuwa sana kuliko hata sisi. Kesho ni nini? Kesho ni Jumamosi. Haya, mwingine Bigirama, kesho unaielewaje?
Kesho sijui kwa sababu sijafika.
Kesho huijui kwa Kiswahili sasa kesho inaitwaje?
Msamiati nzuri ndo unanishinda kutamka.
Kesho ndo mada yetu ya leo. Waislamu, ukijua kesho yako utaweza kuitendea leo yako vibaya. Ndio kesho hiyo. Kesho Mwenyezi Mungu aliileta katika Qur'ani kwa iddati maani, kwa maana nyingi. Maana ya kwanza aliileta kesho akawa na maanisha siku ya Kiyama. Qala ta'ala ya ladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na itazame nafsi kipi imeitangulizia siku ya kesho, ambayo ni siku gani? Siku ambazo amali zitapimwa, vitendo ambavyo ulivyovifanya vinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku gani hiyo? Siku ambayo utakutana na vitendo vyako vipimwe mbele ya Allah, akuulize kwa nini umefanya hivi na kwa nini umefanya hivi. Ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama, ambayo inaitwa nini? Kesho. Mungu anasema alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na muitazame nafsi, yani mzitazame nafsi zenu, kipi zimetangulizia kuhusu kesho. Mmenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kesho ikaja kwa maana ya siku gani? Ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akaileta kesho kwa maana ya baada ya leo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, inna Allaha indahu ilmu saa, Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ana elimu ya Kiyama. Yeye ndo anajua kitafika siku gani, ni tarehe gani, mwaka gani, yeye ndo anajua. Japokuwa ni siku ya Ijumaa, lakini tarehe na mwaka hakuna yoyote anajua. Mwenyezi Mungu anajua elimu ya siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu akasema yeye ndo anateremsha mvua. Kisha akasema yeye ndio anajua ndani ya tumbo la mwanamke huaga kuna kiumbe gani, na hasa kikiwa katika bidaiyat au budaiyat, mwanzo, kikiwa pale mwanzo mwanzo, nani anajua? Wiki mbili, cha kiume cha kike, hakuna yeyote anajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wama tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna nafsi inajua kesho itachuma nini. Ipo Kwa hiyo kesho kwa maana ya aya, maneno ya Allah, kesho imekuja baada ya nini? Ya leo. Kesho katika Qur'an tumeshajua kama kesho hapa imeshakuja kwa maana ngapi? Mbili. Siku ya Kiyama na siku gani? Baada ya leo. Kesho ikaja kwa maana ya baada ya kauli yako mwenyewe. Ukitoa kauli, kesho yako inaanza. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, usithubutu kusema mimi nitafanya kitu kesho ila yasha Allah, mpaka Mungu atake. Na wewe uwezi ukasema mimi saa 8, mfano leo ni saa 1, hapa tuko saa 1, si ndio leo? Usithubutu kusema kitu mimi nitafanya saa 2, lazima useme nini? Kwa maana hiyo ni baada ya kauli kesho yako. Ukitamka neno, kesho yako inafika, inaanza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumeshapata maana tatu katika Qur'ani kesho imetumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kwanza ni kiyama. Ambayo waltanzur nafsu madha, waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, yani nafsi tazame kipi imeitangulizia siku yake ya kesho, ndio siku ya kiyama. Ghadan tuwaffa nufusu bima kasabat wa yahsudu zariuna ma zarau in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asau fabisa ma sanau. Kesho kila nafsi zitachuma zilichokipanda. Kesho kila nafsi zitachuma zilichokipanda. Ghadan tuwaffa nufusu bima kasabat wa yahsudu zariuna ma zarau, na walimaji watavuna walichokipanda. Sawa, walimaji watavuna walichokipanda. In ahsanu ahsanu li anfusihim, kama mtu atakuwa alitenda wema hapa duniani, utakuwa umeitendea nafsi yako. Maana hiyo siku hakuna kupeana, hakuna kitu kama hicho. Labda umenikosea mimi, nitachukua sawabu zako na uchukue dhambi zangu, kama jinsi ilivyo katika hadithi ya Al-Muflis. Kwa hiyo ukifanya mema umeifanyia nafsi yako. Wa in asau fabisa ma sanau, na kama umefanya mabaya ni mabaya walioyafanya, hayatobadilika yawe mazuri katika uwanja wa hesabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa mnaona uhatari wa siku ya kesho. Kwa maana zote tatu lazima uchunge kesho yako. Kwa maana zote tatu lazima uchunge kesho yako. Sawa, katika maisha yako lazima uyaandae leo. Katika maisha yako lazima uandae leo. Sawa, baada ya kauli yako lazima kauli yako uitazame. Lazima kauli yako uitazame. Acha nitoe mifano. Siku moja mwanaseminari mmoja alikuwa anafanyisha semina ambazo mnazielewa, anafanyisha semina, yuko anazungumza habari za maisha na nini. Walikuwa wamediriki kila mtu akaja na mke wake, wakawa wanafanyiwa semina. Walifanyiwa semina, mke akamwambia mume, mume wangu, aya ambayo tumeambiwa hapa na huyu mwanaseminari, wewe unayaweza na hicho kitambi chako? Mwanamume akakasirika, akachukua kanya, nadhani mnajua maana kanya, akachukua kanya akamwekea shingoni, mwanamke akafa. Lakini kilichomuua ni nini? Hakufikiria kesho yake kama inaanza baada ya kauli yake. Tuko sawa vizuri? Kesho yako inaanza baada ya kauli yako. Na kuna watu walishakufa kwa sababu hawakuichunga kesho yao baada ya kauli yao. Mmenielewa vizuri? Kuna mtu alikufa katika historia ya Kiislamu, huyu alikuwa na sifu utawala. Siku yoyote ukisifu utawala, ukija mwingine anta dhahia, wewe ndo unakuwa wa kwanza kabisa kupoteza heshima na utu, hata maisha. Na ndo hivyo ilivyo suna ya ulimwengu. Akasifu utawala wa Abbasia. Huu ni utawala wa Abbasia, akausifu sana. Utawala Abbasia ni utawala wa familia ya Mtume, ubabani kwa una Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutawala. Maana utawala una muda, unaisha na panakuja mwingine, na ni sunna kaunia. Mtume alisema khilafatu nubuwa ba'di 30 ama, ukhalifa wa utume baada yangu utachukua miaka 30. Utume ulichukuaga miaka mingapi? Nikumbusheni Waislamu, kama utume ulichukua miaka mingapi? 23.
Utume ukaisha, na hakuna yeyote atadai utume, anadai ni uongo. Utume ulishaisha. Kisha ukaja ukhalifa, ulichukua miaka mingapi? Miaka 30 uliisha, na mwaka wa 40 bitamami wal kamal. 40 tu kugonga ukafika unaisha. Mtume akasema khilafatu nubuwa 30 aman thumma almulk, kisha patafata ufalme. Huyu ufalme ulianza, walimuuliza Imamu Ahmad, akana Muawiya tu khalifa? Qala bal kana malikan min muluki almuslimin. Muawiya alikuwa khalifa? Akasema hapana, alikuwa mfalme katika wafalme wa Kiislamu. Mwaka wa 40 ukaanza ufalme mpaka mwaka wa 112, 132, huyu utawala ambao unaitwa Bani Umayya ukaisha. Umenielewa vizuri? Utawala unakwendaga na majina. Hata kwetu mnakumbuka kuna republika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kabla ya republika ya kwanza nikumbushe, palikuwaga utawala gani? Wa ufalme. Wa ufalme. Michombero ni utawala, republika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hivi tuko ya ngapi? Sasa kama mjui nchi yenu mko wapi tena? Ha? Duniani hampa.
Makudeta mengi sana watu hawakumbuki. Sasa kudeta zilikuwa nyingi sana.
Sasa ndo utawala huyo. Sasa ikitoka hii ya kwanza panakuja ya pili.
Sasa hapo Buyoya alikuwa
Kuna utawala wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wewe ufuatilie tu utaujua. Na hasa katika nchi.
akatoka tena akaingia tena akaingia tena.
Salamu alaikum. Utawala jinsi ulivyo hasa wa kwenu usikosi kutokuujua. Ndo kwenu, hakuna pangine. Lazima ujue kwenu, kwa sababu ndo kwenu. Kama hujui historia ya kwenu, sasa utaishi wapi? Duniani utakuwa haupo na mbinguni unatafutwa. Fahimtum wala la? Kwa hiyo utawala ulivyofika kwenye 132 wa Kiislamu ufalme, pakaja utawala mwingine unaitwa Abbasia, utawala wa familia ya Mtume. Na hapa kidogo mashia uwaga wanaingiza uchokozi, wanasema sikupata kujaga utawala wa familia ya Mtume, Mahdi atakujaga na nini, lakini ulishaga kuja. Alhamdulillah, patakujaga utawala wa Kiislamu, Uislamu tu utashinda. Kwa hiyo kuna utawala ambao ulianza mwaka wa 100 na ngapi na 32, uliisha mwaka wa 556. Utawala unaitwa nani? Utawala wa Abbasia. Huyu utawala palikuwa mtu mmoja wakati unaanza akawa na sifu, kwa sababu paligombanaga, familia ya Mtume iliwahi kuonana vizuri katika utawala, ubabani na utotoni. Utotoni ndo watoto wa Fatima na wajukuu na nini na vijukuu na vingine vikaja. Sasa hawa walivyokutana huku wakawa kidogo hawaonani vizuri, nani ana haki ya utawala huyu? Mmesikia vizuri hapa? Lakini wote ni familia ya Mtume, ubabani na utotoni, wakawa hawaonani vizuri. Lakini pakawa mtunzi wa mashairi mmoja akasema neno ambalo neno kila siku ndo kesho yako. Sikiliza vizuri, neno kila siku ndo kesho yako. Waislamu, akasema hili neno, anna yakunu wa kaifa dhaka bikainin libanil banati wirathatul amami, itakuwaje na inawezekana kwa njia zipi watoto wa mtoto wa kike waje warisi? Nasikia vizuri gisi anaingiza hilo neno hapa, tumeelewana vizuri. Narudi tena, itakuwaje na inawezekana aje kwa njia zipi mtoto wa binti yako aje arisi, yani dada yako watoto zake na ubabani na hapa kwenu ni familia moja hii, umeelewa? Lakini watoto wa kiume waga ni watoto wa hapo. Lakini watoto mathalan, tatoa mifano, mtoto wako mwanamume na mtoto wako mwanamke, wakizaa hawa watoto wawili, mmoja ni mwanaume mwingine ni mwanamke, mmoja ni wa familia ya hapa, ndo familia yako wewe, na mwingine ni mgeni. Ndo anasema inakuwaje jamani, mtoto wa mwanamke hadi adai mirathi? Nasikia gisi anaingiza neno, yani kana kwamba anakataa wajukuu wa Fatima hawana nafasi kwa sababu pako wa baba hapa, ndo familia hii, ndo anataka kuzungumza. Basi ilivyofikia fasi moja amekwenda akakaa, hawa wakaanza kuinuka na wao walivyoanza kuinuka akawa siku moja amekwenda fasi, jamaa mmoja akawa ameshika kamba amemnyonga, akamkumbusha anna yakunu wa kaifa dhaka bikainin libanil banati wirathatul amami, Inakuwaje na itakuwaje mtu adai mirathi na ilhali ni mtoto wa mwanamke? Maana mwanamke anakwendaga kuzaa, ha? Sio hivyo akina mama, watoto zenu sio ndugu zenu, lakini mliwazana wanamume wengine, sio hivyo? Au bado haijaingia hii? Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu ambao wanaitwaga katika adab. Ni kisomo ambacho sisi wanafunzi wadogo wadogo hatuwezi tukakosa kisoma. Kinatusaidia sana katika lugha ya Kiarabu na historia hasa ya Waarabu jinsi walivyoishi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika adabu wanaitwaga shuarau alladhina qatalathum anfusu alsinatuhum, watunzi wa mashairi waliouliwa na ndimi zao, watunzi wa mashairi waliouliwa na ndimi zao, akiwemo mwingine anaitwa Almutanabbi. Huyu ni kigogo katika vigogo watunzi wa mashairi. Aliwahi kusema maneno, anawaambia watu, alkhailu wallailu walbaidau taarifuni wasaifu warumhu walqirtasu walqalamu. Alkhailu yani farasi, alkhailu wallailu, na hata usiku, alkhailu wallailu walbaidau, hata uwanja wa vita, yani anakusudia Sahara, taarifuni, vinanijua mimi, wasaifu warumhu, na upanga unanitambua, na hata mkuki unajua kazi zangu, warumhu walqirtasu walqalamu, eti na karatasi na kalamu, kwa jinsi anavyoandika. Na maana unaweza ukamuua mtu hata kwa maandishi au kwa kuzungumza. Anasema hayo maneno. Siku zilivyokuja, kuna siku alikutana na watu ambao walikuwa wanamuinda na nini, akataka kukimbia. Mwanae akamwambia, vipi tena? Alkhailu wallailu walbaidau taarifuni wasaifu warumhu walqirtasu walqalamu, vipi, mbona nani aliyosema haya maneno? Akarudi uwanjani. Alivyorudi uwanjani, fakataluhu, wakamuua Mutanabbi. Wanaitwa watunzi wa mashairi waliouliwa na nini? Na ndimi zao. Kwa nini nataka kufika, ifahamike tu ya kuwa kesho yako inaanza ni baada ya kauli yako unayoitoa, baada ya kauli yako unayoitoa. Na hata kuna baadhi ya wanasiasa katalathum anfusuhum, maneno yao yaliwaua. Sipendi kuwataja, lakini nikiwataja mnaweza mkakumbuka mkaleta kumbukumbu. Kuna mwanasiasa mkubwa ambaye nimeathirika sana na maneno yake. Hakuwa Muislamu, lakini ana maneno yana ladha nzuri katika siasa. Aliwahi kumwambia mfalme wa Belgike wakati wanapata uhuru mwaka gani Kongo, anaitwa Patrice Emery Lumumba. Huyu mtu alikuwa mtu mwenye akili sana, alikufa mdogo, lakini akaacha athari kubwa na mafunzo makubwa kwa jirani zetu wa Kikongomani. Nimeathirika naye kwa maneno yake aliyoyakuwa akiyazungumza. Alikuwa akiandika na anazungumza maneno unayasikia mpaka leo utafikiri anatuzungumzia sisi. Aliwahi kumwambia, walikuwa hawakumpanga sikia kuzungumza ile siku, lakini alichukua maiki bila hata hawajampanga, akamwambia ni bora mtu kufa umesimama kuliko kuishi umepiga magoti. Sisi sio nyani zenu tena. Haya maneno yalimuua. Ana maneno ambayo yana maana nzuri sana. Yalimuua, akawa katika wanachuo au wanasiasa waliouliwa na nini? Waliouliwa na ndimi zao. Kwa ndugu zangu Waislamu, nini nilitaka kuzungumza? Nilitaka kukumbusheni kuwa hata kesho inaanza baada ya kauli yako. Kesho inaanza baada ya kauli yako. Tizameni watu ambao waliotoa talaka hivi wanabaki wanakimbiza nyuma ya mashekhe, tusaidie, hakuna njia, talaka zimeshakuwa tatu, tufanyeje sasa? Wewe unasema neno la talaka, hauna uwezo wa kuacha. Matokeo, shekhe, nitafutie njia. Na wajua watu Buyenzi walikuja kumtafuta mtu, yani mtu alimpa mke wake talaka zikaenea tatu, hakuna njia nyingine. Sasa anafanyaje? Akawa amemtafuta mtu, niowe huyu mwanamke, lakini usithubutu kuendelea huko ambako nyie mnakujua kuliko hata mimi. Walivyozungumza hivyo akamwambia sawa. Walivyooa akafika anaendelea, akamwambia unaona, mpaka hivi uadui unaendelea na sidhani kuwa utaisha. Lakini kilichosababisha haya matatizo nini? Alisahau kama kesho yake inaanza baada ya kauli yake. Fahamtum wala la? Hivyo hivyo kesho inakuja kwa maana ya baada ya leo. Baada ya leo kesho inaanza. Baada ya leo kesho inaanza. Katika vitabu vya historia katika utawala wa Baramika, Harun al-Rashid Alikuwa ni mtawala katika hii familia Abbasia. Alipata utawala, ni katika watawala wazuri. Alikuwa akilia sana kila siku. Ana taathiri kubwa na ana mafunzo makubwa sana katika vitabu vya historia. Harun ar-Rashid alikuwa na ndugu yake walinyonya, akhuhu min ar-radhaa, walinyonya kifua kimoja, yani alinyonyeshwa na mama wa huyu Jaafar ibn Yahya ibn Jaafar al-Barmaki. Kwa kuwa ni ndugu yake, wakati alipata utawala, ayanahu waziran lahu au ay raisa alwuzara, akamfanya kuwa waziri mkuu. Yendo mfalme Harun ar-Rashid akamfanya kuwa waziri mkuu. Alipomchagua kuwa yeye ni waziri mkuu, waziri mkuu kawaida yeye ndio anapanga, anachukua, anapanga vitu vingi sana, mnajua wenyewe. Yeye ndio anapanga hichi na hichi, anapanga mawaziri, na kuna wakati hata anapanga wa guverner na nini, anakuwa yuko na nini kubwa sana, hasa katika nchi zilizoendelea. Yeye ndo anashughulika na siasa yote ya dola. Kama Uingereza pana mfalme, lakini kuna nani? Kuna waziri mkuu, yeye ndo anashughulishwa tu na nini, na siasa, nchi itakwenda aje na nini, na kwenda kupokea ushauri kwa mfalme. Kama Elizabeth wakati yuko hai hivi, sijui Charles, kama ni Charles ndo anahukumu. Kwa hiyo waziri mkuu ndio alikuwa anapanga nafasi zote. Akachukua waziri mkuu akawapanga Baramika Albarmaki wenye asili ya Kiperse, ndo wana asili ya kule, asili yao si Waarabu, asili yao si Waarabu. Lakini Harun ar-Rashid Kurashiyan Hashimiyan, ni Mkuraishi tena Hashimi, kabila la Mtume. Mnajua Mtume ni Hashimiyu min haythu al-ab, Zuhriyun min haythu al-um, Hashimiyu Zuhriyu umman Hashimiyu aba. Yani yeye alizaliwa na Hashimi ambaye ndiyo baba yake, na katika kabila la Bani Zuhra ndo alitoka mama yake. Kwa hiyo Harun ar-Rashid naye alikuwa katika huyo ukoo. Ndugu zangu Waislamu, ilivyokuwa yeye ndio amechukua manasib zote na akaanza kuwapa nafasi wale ndugu zake Barmaki wenye asili ya Kiperse, Harun ar-Rashid akaona dola inakwenda vizuri, hamna shida, na hapakuwa kweli shida. Lakini sasa shida inaanza wapi? Wananchi ukighafilika kwao sana wanaripuka. Nadhani mnaelewa wenyewe. Ukiwa tu wageni wakiwa wengi katika serikali, matokeo hata kama wananchi hawana nguvu, watakwenda wanavimba, wanakwenda wanavimba, wanakwenda wanavimba. Kuna siku wanalianzisha jambo ambalo la qibala lahum ali, hakuna yote atawaziwia hawa watu. Wananchi wakawa wananongona, wananchi wananongona, wananchi wananongona, wananchi. Harun ar-Rashid alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Zubaida, na ana historia kubwa katika Uislamu. Zubaida, ndugu zangu Waislamu, Zubaida ikawa siku moja Harun ar-Rashid ameaga, mimi nakwenda Makka, lakini waziri mkuu atatazama mambo yote kama kawaida, ni ndugu yake, walinyonya ziwa limoja, japokuwa mama wa waziri mkuu sio mama wa Harun ar-Rashid, lakini Harun ar-Rashid alinyonya kwa mama wa waziri mkuu, kwa sababu zamani wake za viongozi walikuwa na wapa vijakazi ndo wafanye nini, wanyonyeshe, au wenye kutafuta ajira, wanaotafuta ajira ndio wafanye nini, wanyonye, wale wa mlangoni waje huku. Kwa ndugu zangu Waislam, Harun ar-Rashid akawa alinyonya na ule ndugu yake, na ndugu yake akapata cheo kupitia Harun ar-Rashid ambaye ndio mfalme kwa huyo wakati wa Amirul Mu'minin na kiongozi wa waumini. Mambo yalikwenda hivyo mpaka yalivyofikia anaaga sasa, anakwenda Maka, na yule ambaye atashughulishwa na mambo ya dola atakuwa ni waziri mkuu ambaye ni kaka yake. Hakuna shida mpaka sasa. Lakini kabla ya kwenda Maka akamwambia ndugu yake, nataka nafasi ambapo mimi na wewe tutazungumza leo, liyamdhi ya sahaba yaumina, linamdhi ya sahaba yaumina, ili siku yetu ya leo tuwe tu tunazungumza mambo yetu special yanayotuhusu. Tafuta nafasi, sitaki mtu yoyote ambaye ataingia katika hiyo nafasi. Ule waziri mkuu alikuwa anajua ndugu yake mmoja katika ukoo, na yeye alikuwa anaitwa Barmaki, na yeye ni katika kabila la Barmaki hivyo hivyo. Akamwambia tunakwenda nafasi. Wakaenda nafasi, jeshi wakaliacha nyuma ya bustani. Bustani ni kama garden, nadhani ndo Kiingereza kinasema hivyo. Ilikuwa na matunda mazuri na ilikuwa mashallah tabarakallah.
Najua Burundi tukitaka kwenda kunini kukaa nafasi tumetulia kule ku jardin public, mnajua mnapafahamu wenyewe. Utakwenda nafasi umetulia, unataka kuzungumza mambo yako na mtu mwenye kujiheshimu, wengi wanakwenda huko. Mimi sijakwenda, lakini nasikia watu wanasema wanakwenda huko. Ndugu zangu Waislamu, wakaenda ile nafasi wakakaa, wako wanazungumza mtu na ndugu yake ambaye ni mfalme na waziri mkuu, wanazungumza, mimi nataka kuondoka, utazame nchi iwe hivi, usidhulumu watu. Ndio, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Wakawa siku imepita. Siku ilivyofika jioni jioni, wakataka kutoka sasa warudi nyumbani. Jeshi limezingira ile nafasi, mnajua kama kawaida viongozi wanapokuwa na nafasi. Walipotaka kutoka, iltafata Harun Rashid, kiongozi wa Uislamu, akatizama pembeni, yani kwenye tawi, akaona kuna tunda, fashtahaha, akalitaka. Lakini akiita mtu aje alichukue lile tunda, akiita mtu aje alichukue, amkatie lile tunda alilete, na matunda yote yanapatikana kwa viongozi, ni aibu. Sawa wala la? Ni aibu au sio aibu? Ni aibu, kwa sababu inaonekana kule lile tunda haliko nyumbani kwake. Na kiongozi alisema, kiongozi mmoja, kama litakuwa hilo hilo limoja ni langu. Mmenielewa vizuri? Yaani matunda kwa viongozi ndio yanapatikana, tunda ambalo haliko kwetu kwake litapatikana. Hilo ni kawaida. Ndugu zangu Waislamu, akatazama lile tunda akalitaka. Alivyolitaka akasema, na siku sili tunda ambalo linatoka kwenye mti moja kwa moja, nalitaka ili tunda, nalitaka ili tunda. Alivyosema analitaka, kitu ambacho kilikuwepo, akamwambia waziri mkuu, nenda. Waziri mkuu akasema, acha tumuite mtu alikate. Akamwambia, abadan, sio hivyo, sitaki kitu kama hicho, lakini nasema hivi, wewe mwenyewe nenda ukalikate. Kwenda hakuweza kulifikia. Waziri mkuu maadama hakuweza kulifikia, yeye anamwambia tu atwendi nje tulete wale vijana jeshi alishindwe. Akamwambia hapana, ni kosa. Sasa nifanyeje? Haruna Rashid akamwambia, acha mimi nikae chini, kisha upande kwenye mabega yangu, kisha nisimame, ulivute lile tunda, kisha tulioshe, kisha nilile. Umesikia vizuri? Ule waziri mkuu akaona hili nalo mbona si la kawaida, aje mimi nikae juu ya mabega ya kiongozi ambaye ni Malik wa Amirul Muslimin na kiongozi wa Islam. Abada. Akasema, mfalme, panda wewe kwangu. Akamwambia, la utiq, sina uwezo, roho zinatofautiana, roho zinatofautiana. Jana kuna ndugu yangu alikuwa ananipeleka, Saidi yuko wapi? Alikuwa ananipeleka kwenye kabendera kamoja kale, nilitoka kule sijielewi mimi mwenyewe, tayari vizunguzungu na nini, lakini yeye alikuwa anaenda anazungumza, nafsi zinazidiana. Kwa ndugu zangu Waislam, waziri mkuu akamwambia, bal ant, wewe panda kwenye mabega yangu. Akamwambia abadan. Mfalme akasema, we panda, mimi sina uwezo wa kukuninginia, nitaanguka, nafsi yangu haina uwezo wa kufanya hivyo. Basi waziri mkuu akawa anabisha, mfalme anamlazimisha. Mfalme mwisho akamwambia, innaha awamir. Unajua viongozi akishaanza kubadilika anakuambia ni amri nimesema, matokeo atafanya nini? Lazima atekeleze. Akawa amekwenda mfalme amekaa, kisha waziri mkuu akaweka mguu wake hapa kwenye bega na mwingine, kisha mfalme akafanya akasimama. Waziri mkuu akavuta lile tunda, kisha akaliandaa, akaliosha, akampa mfalme. Mfalme akalila, akafurahishwa na jambo kama hilo, wantaha. Walivyotaka kutoka, lakini mwenye bustani alikuwa analiona lile tokeo. Ndio mwenye bustani yuko pale mlangoni anatazama jinsi waziri mkuu anamparamia nani? Mfalme wa Uislamu au kiongozi wa Uislamu. Falamma arada an yakhruja, wanataka sasa kutoka, wanafika mlangoni, mfalme akamwambia, tumekaa kwako, mashaallah, bustani lako lizuri, salni hajataka wa su'lak, niombe nikupe, niombe nikupe. Ule jamaa akasema, kama ingelikuwa wewe unakutana na rais, hata rais wa nchi, wa rais wote wanakuwaga watu wazuri. Sasa mpaka uwafikie wa rais, Mungu sijua anawapaga nini, lakini rais ukikutana naye ukimuomba atakupa tu, hana matatizo. Ndugu zangu Waislamu, akawa Amemwambia salni hajataka wa su'laka, niombe nikupe. Akamwambia mimi kwa kweli kile ambacho nakuomba mfalme wangu kiongozi wa Uislamu, uktub li bi khati yadik annani bari'un min albaramika ajmain, mimi nakuomba uniandikie, lakini kwa mkono wako, usimwiti sekretari. Kanuni rais haandikagi, usimwiti sekretari, uniandikie kwa mkono wako, kuanzia leo mimi sio Barmaki. Umenielewa vizuri? Yaani ule mwenye bustani anazungumza hivi, niandikie mfalme, kuanzia leo mimi sio Barmaki. Mfano uko Burundi na we ni Mrundi, kisha unakutana na rais unamwambia mzee, umeniomba nikuombe, sasa nakuomba niandikie kama mimi sio Mrundi. Yeye mwenyewe atashangaa kwa ile ombi lako, atashangaa. Akamwambia waman takunu idhan, wewe utakuwa nani? Akamwambia mimi mwenyewe nitajua. Wewe umeniomba nikuombe, ndo nakuomba sasa. Akasema mimi toka niliombwa sijawahi kuombwa ombi kama hilo, kuna nini hasa? Akamwambia mimi mwenyewe nakuomba tu, wewe umeniomba nikuombe, nimeomba sasa. Akaleta leta karatasi, leta kalamu, akaandika, akasaini mfalme. Kawaida khatam, pete zao ndo zinakuwaga ni muhuri, akaweka muhuri wake kisha akaondoka. Madatil ayamu wasunun, siku zimekwenda. Alivyoondoka na akaenda hija, hiyo siku ya kwenda hija amekwenda Zubaida ambaye ndiyo mke wa rais, akataka kwenda na yeye uswahilini. Unajua hata kama ni wake wa viongozi, kuna siku wanakumbuka ile maisha ya kule nyumbani uswahilini, akayatamani, akayakumbuka, anataka kutoka. Alipotaka kutoka lazima achungwe, apewe ulinzi. Eskoti ambaye anaipanga ni nani? Ni waziri mkuu. Akamwambia hapana, unaona, subiri kidogo nikuandalie ulinzi ndio utoke nao. Akamwambia wewe umekuwa na mume wangu, mimi na waume wangapi? Tazama jinsi hali inavyokwenda, mimi na waume wangapi? Akamwambia hapana, mke ukipata tatizo mimi ndio nitaulizwa, wewe ni mwanamke eh? Ni mke wa rais, premiere dame kwa Kifaransa ndo anaita hivyo, first nani kwa Kiingereza chenu. Sasa huyu akipatwa na matatizo nani anauliza? Anayeshika nchi kwa huyo wakati. Wakawa wanazozana, hapana, hutokwenda, hutokwenda, kwa kweli hapo utanisamee mzazi wangu. Anajitahidi kumkinaisha mwanamke. Mwanamke akitaka lake anataka lake, na nyie mnafahamu kuliko hata mimi. Ha? Mastadhama alilahu kaidahunna illa liannahunna hunna hunna. Sawa, Mwenyezi Mungu hakusema wana vitimbi vikubwa isipokuwa vitimbi vyao ni vikubwa na wao kwa sababu ni wao. Najua kuna warais walitaka hata kutoa nchi kwa sababu ya wanawake, mnawajua nchi jirani, mtu alitaka kugawa nchi moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwanamke analazimisha mimi nitatoka, wewe sio mume wangu. Mwingine anamwambia hapana, huwezi kutoka bila. Mwanamke akasema sitoki tena, akabaki analia. Alivolia na akalia tena mpaka mke wake ambaye alikuwa ni mke, alaikumussalam, ambaye alikuwa ni mke mume wake anatoka hija. Alipotoka hija, wa huwa bihajatin ilaiha akthar min ghairiha. Mwanamume ambaye amechukua, ilikuwa kwenda hija ni mamiezi na kurudi pia, kwa sababu alikuwa anakwenda na farasi. Kwa ni kwenda mwezi mathalan na kurudi mwezi. Na huku huku hija, yeye ndio kiongozi wa Uislamu huku kote, lazima wasikilize watu na akachukua muda. Alivyorudi anahitaji familia yake kuliko kila kitu. Hii lugha inaeleweka vizuri? Umenielewa? Anamuhitaji mke wake kuliko kila kitu. Akawa amekuja mke analia tu. Nini shida? Mke analia. Mke analia. Mke anamwambia nataka nijue mimi nina waume wangapi? Waume wangapi? Lakini huku hapa Waarabu walishanong'ona, aje wageni ndio watachukua nafasi zote. Watu walishachoka yani. Haruna Rashidi alikuwa akiambiwa hataki kusikia, lakini iliisha mpitia sana, kwa sababu ule ambaye ni waziri mkuu ni ndugu yake, walinyonya naye. Sasa fanyeje? Ikawa ndo hivyo. Sasa siku anakuja ule usiku ambao usiku una yake, na ndio maana mausiku yana majina. Usiku kuna usiku unaitwa Lailatu Samar, usiku wa mazungumzo. Na uelewa huyo?
Ni usiku wa mazungumzo. Na mazungumzo yanakuwa yananoga ukiwa wewe na mwenzako. Unaitwa usiku gani wa mazungumzo? Kuna usiku unaitwa Lailatu Qadri, huyu mliuona kila mtu. Sawa? Na kuna usiku unaitwa Lailatul Munawibin, usiku wa wale ambao wanakaa kwa kulinda, madaktari, wanesi, hata jeshi la nchi halilalagi usiku. Nadhani hata polisi, lakini jeshi halilalagi. So linakuwa linalinda mipaka ya nchi. Sawa? Na yana majina mengi haya mausiku. Kwa ndugu zangu Waislamu, ule usiku ambao yeye ndio anamuhitaji huyu mwenzake kwa anamuuliza, wewe nataka yote mimi nakubali, lakini nataka uniambie nina waume wangapi? Akamwambia ni mimi. Kama ni wewe waziri mkuu, kwa nini alifanyia hivyo? Alifanya nini? Ndio akamhadisia akamwambia, kuanzia hivi sasa natoa amri, usithubutu kutoa amri huko chumbani. Waislamu, mmenielewa vizuri? Amri zote zinatolewaga barazani. Ukienda chumbani amri inakuwa sio yako, inakuwa ya mwingine. Kwa ndugu zangu Waislamu, akatoa amri. Kuanzia leo nasema kila Barmaki akamatwe. Kila Barmaki akamatwe. Yaani mfano kila Mrundi hapa South Africa akamatwe. Mungu asikadirii na asiruhusu kitu kama hicho, akamatwe. Basi wakaenda wakakamata kamata, wakamata kamata. Wa kwanza alianza kamatwa ni waziri mkuu, akakamatwa na nini, serikali ikabadilishwa. Basi imefika asubuhi watu wote wamekamatwa. Lakini walivyofika kwa ule jamaa sahibuna ambaye ni jamaa yetu tumemzungumza, mwenye bustani, walivyokwenda kumkamata akamwambia, badan, mimi sio Barmaki. Nani aliwaambia ni kuwa mimi ni Barmaki? Sio Barmaki mimi. Wakamwambia man takun? Akamwambia anayejua mimi ni nani? Amirul Muslimin, Amirul Mu'minin, kiongozi wa Uislamu ndio anajua mimi ni nani. Akamwambia wewe haututambui wewe. Akamwambia jamani, tusizozane, si yuko hapa? Kamuulizeni mimi ni Barmaki. Walivyokwenda kwa mfalme asubuhi, sasa ameshakuwa vizuri tayari, anaosikiliza watu, wamemleta mtu. Maana ukifika mbele ya kiongozi hauwezi ukafika huko salama. Kuna wenye kutembea na miguu yao, kuna wenye kutembezwa tu kwa sababu hawana tena uwezo wa kutembea. Mnaijua hali kuliko hata mimi mzungumzaji. Walivyofika pale mbele ya mfalme, tayari jamaa alishakuwa hoi. Akamwambia mfalme, hivi si wewe ndio unajua kama mimi sio Barmaki? Mfalme kisha sahau. Kiongozi ana mambo mengi, ameshughulishwa na mambo mengi ya nchi, kisha sahau. Akamwambia mimi sijui ni nani. Akamwambia ana sahibuk, mimi ndio ule jamaa yako, jamaa yangu yeye, sahibul bustan, mimi ndio mwenye ile bustani, ile garden ambayo alishasahau. Akaona isiwi shida, akachukua akaitoa ile karatasi akamuonesha mfalme. Mfalme anajua muhuri wake na mwandiko wake, akamwandika wal khattu yabqa zamanan baada katibihi wa katibu al khatti tahta al ardi madfunu, mwandiko unabaki baada ya mtu kuandika, hata kama aliyoandika anaweza kuwa yuko chini ya ardhi ameshakufa. Kwa hiyo alivyoona tu mwandiko wake akaona na saini yake, akasema ni mwandiko wangu. Akaleta sasa kumbukumbu na kumbukumbu zikakubali kucha. Akana nimekukumbuka, ma hamalaka ala hadha ya fulani, kilichokupelekea wewe kufanya hichi kitendo cha mimi kuniomba nikuandikie ni kipi? Akamwambia sikilizeni maneno, hawa ndio watu walijua kesho yao. Akaandika ya kuwa lamma raaitu anna Yahya ibn Jaafar al-Barmaki qad irtakaa ala katifik, wakati niliona tu waziri mkuu ambaye ni Yahya ibn Jaafar al-Barmaki amesha kuparamia kwenye mabega yako na amekanyaga na amechukua lile tunda, alimtu annahu sayasqutu la mahala, mimi nilijua atafanya nini, ataanguka, hakuna ujanja. Kwa nini? Kwa sababu hakuchunga kesho yake leo. Kesho yake hakuichunga leo, maana kesho inaanza lini? Inaanza leo, hakuichunga. Kwa hiyo hicho kitu ndo nilifika nafikiria mimi kesho nitaishije. Ndo maana nilikuomba uniandikie mimi leo sio Barmaki, kwa sababu anaweza akakifanya kitendo sote tukaenda kwa pamoja. Hapa juzi juzi kuna nafasi nilikuwa napita, shekhe wangu akanambia hawa watu ambao wao ndio wametuchafulia jina hapa, mnawajua kuliko hata mimi.
Kuna watu fulani nasikia wakija misikitini wanaiba, wakifanya hivi wanaiba hapa South Africa. Sasa hao ndio wamechafua wakimbizi wote, matatizo yote wame nini, hao ndio wamechafua. Kwa hiyo tatizo la mmoja linaweza likapelekea mtu kupata matatizo wote. Kwa hiyo hicho ndo kilichonifanya niombe uniandikia kuwa mimi lastu barmakiyan, mimi sio Barmaki. Mfalme akamtizama akasema, ushhidullah bi annahu laysa bibarmaki, natoa ushahidi kwa Allah na namshahidisha ya kuwa huyu sio Barmaki. Mimi mwenyewe niliandika. Jamaa akaondoka zake akaenda. Alivyoondoka amekwenda, wakamwita waziri mkuu. Sasa waziri mkuu alivyokuja, wanataka kumweka katika kitenzi wa mnyonge, katika mashnaq, hablul mashnaq, ile kamba ya kunyongea watu. Waziri mkuu, mama aliyowanyonyesha wote wawili, mfalme na waziri mkuu, lakini kumbukeni ni mama waziri mkuu, sio mwenye asili ya Kiarabu. Akaingilia kati, akamwambia, ya bunai, na kuomba mwanangu usimuui kaka yako. Akamwambia, mama, kama ni kaka yangu itabirini, fanya kama mimi ni mtoto wako, hakuna shida. Akamwambia, lakini kumbuka yeye ndo sababu ya yale maziwa kutoka, kama nisingemzaa yale maziwa ulionyonya asingetoka. Akamwambia, dhalika qadarullah. Kisha akamwambia maneno mazuri sana, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu umul kitab. Mwenyezi Mungu anafuta kile ambacho anachokitaka katika elimu yake ya siri huko, anafuta kile ambacho anachokitaka, anafuta ndani ya Qur'ani kile ambacho anachokitaka, na kuna vile ambavyo anaviacha ndani ya Qur'ani, na ilmu ya siri iko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna aya zilifutwa hukumu. Mathalan aya ya eda ya mwaka mzima, mke akifisha mume anakaa eda mwaka mzima, hii aya hukumu yake ilifutwa, pakaja aya ya eda ya miezi 4 na siku 10 kwa yule aliyofisha mume. Kwa ndugu zangu Waislamu, alivyomwambia hivyo Mwenyezi Mungu anafuta kile ambacho anachokitaka na anakiacha kile ambacho anachokitaka. Haruna Rashid anaambiwa na mama ambaye aliwanyonyesha, yani kana kwamba wewe si ndio ulitunga hukumu, unaweza ukaifuta. Haruna Rashid akajua mama hapa anataka kunipa hoja ya nguvu ya ndani ya Qur'ani, na ikiwa ni ya nguvu ndani ya Qur'an tashindwa. Akamwambia hadha mimma athbatahu Allah, yani kumuua huyu ndo vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliachaga katika nini? Katika Qur'an. Akamwambia ya amira almu'minin, inna ilma alghaibi mahjubun anil anbiya fakaifa anka ya amira almu'minin, kiongozi wa Uislamu, ilmu ya siri hata mitume hawana, wewe hiyo elimu ya siri ulijua aje kama hichi kufa kwa huyu ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alithibitisha? Hapo hakuwa tena na uwezo, kwa sababu alikuwa alishaamua. Akamnyonga hata almaut, mpaka akafa, mpaka akafa. Kisha ule jamaa Albarmaki kwa anamuona ndugu yake jinsi ananyongwa, na wale ambao walikuwa ni baramika wote, familia, ukoo wote wote ulitupwa ndani ukakaa. Vitabu vya tafsiri vikaandika nakmatul baramika, misiba na mitihani walioipata wale mabaramika. Vitabu vya tarikhi vikawa vimeandika nakbatu albaramika. Lakini turudi nyuma, huyu jamaa aliponaje? Allah ndio alipanga, lakini sababu alifanya nani? Ule jamaa. Kwa njia zipi? Alisoma siku yake ya kesho leo. Hapa nitaka kuzungumzia kesho, bado ipo pale pale, utaianza mwenyewe. Ukiharibu utaharibu mwenyewe kesho. Kwa ndugu zangu Waislam, itlaqatil ghad, yani kesho ilitajwa katika Qur'ani kwa maana ngapi? Tatu. Kwa maana tatu. Siku ya Kiyama ambayo ni siku nzito, Mwenyezi Mungu aturahisishie. Kisha ikawa imepangwa, Mwenyezi Mungu akaita kesho ni baada ya leo, kisha akaita kesho baada ya kauli yake, baada ya kauli yako unayo izungumza. Na vyote hivyo vilipatikana na dalili katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya kwanza kuhusu kiyama, Mwenyezi Mungu alisema waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Dalili ya pili kuhusu baada ya leo kesho, ya inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu madha taksibu ghadan, nafsi haijui kipi itafanya kesho au itachuma kesho. Kisha Ma baada alqauli, baada ya kutoa kauli Mwenyezi Mungu alisema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, usithubutu kusema kitu chochote kuwa utafanya kesho kabla hujasema nini, insha Allah. Na nyote mnajua hata baada ya lisali moja ukisema mimi nitafanya kitu baada ya saa moja, lazima uongeze neno gani? Insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupange kesho yetu iwe nzuri, sawa siku ya Kiyama, kwa kuwa mbali na bid'a, kuwa mbali nani na bid'a, kwa sababu almubtadiun, watu wa bid'a, la yatubuna, hawaji wanatubu, ni vigumu sana, kwa sababu wanajiona wako katika dini bid'a. Kisha la pili, tujiandae na kesho yetu, tusije tukakwamisha maisha yetu na ibada zetu. Kisha la tatu, tujiandae na kauli zetu, kwa sababu kauli zetu ndo zinajenga nini? Zinajenga kesho yetu. Anna yakunu walaysa dhaka bikainin libani anna yakunu walaysa dhaka bikainin libani lbanati wirathatul amami. Huyu ni mtu aliyeuliwa na kauli yake, kwa sababu hakuijua kesho yake na kuilinda kesho yake baada ya kauli yake. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.